Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na NJ pamoja na familia ya baba yake, baba zake wadogo, lakini pia baba zake wakubwa. Inavyoonekana ni kwamba wamefurahi sana kwa ujio wa Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ, na wanavyoonekana ni kwamba NJ wanampenda sana. Sijui kwa vile ni toto ya bosi, inawezekana pia upendo huu ukawa ni kwa vile mtoto wa bosi, atafanyaje, ni ndugu yetu lakini ni bosi wetu pia, so inabidi kujipindikisha pindikiza hapa na nini kama Zari ambavyo alimchanaga Ricardo Momo kwamba Ricardo Momo utaniambia nini wewe, umeshazoea vya kupewa vya bure, akamtukana pale matusi mengi mengi, sijui mpaka ulambe, sijui makalio ya bosi wako ndo upate hela, utaniambia nini wewe, achana na mimi. Ricardo Momo alijaribu kutoa story kwamba bwana Zari the Boss Lady ndo aliyemlilia Diamond Platnumz kipindi wanaingia katika mahusiano. So Zari the Boss Lady ndo aliyejitongozesha kwa Diamond Platnumz na sio Diamond kumtongoza Zari the Boss Lady. Kitu hicho Zari the Boss Lady akawa amemind kweli kweli. So hapa NJ naona ujio wake pia Ricardo Momo unavyoonekana ni kwamba wamepatana sana na huyu mtoto, na Ricardo Momo kwa vile wanafanana sana na huyu mtoto, basi anakuwa anachukua time yake kukaa naye sana. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo.
No, I'm babake. Hello, Baba, come Baba. Kumbe. No, I'm babake. Hello, Baba, come Baba. Kumbe. No, I'm babake. Hello, Baba, come Baba. Kumbe. No, I'm babake. Hello, Baba, come Baba. Kumbe.
Huyu akaja akasema, jamani, kwani huyu mtoto kwa nini huyu mtoto mnamsumbua hivyo? Anasema kwamba nini utasema pombe ya kushare. Kwa sababu kwamba Tanasha ana malezi mabaya sana. Mtoto mpaka leo anavaa Pampers, hawezi sema anataka kukojoa. Jamani, nataka kupuu. Watanzania oyo, tuko vizuri. Akaja akasema kwani mtoto ni wako? Si kila mtu analea vile anavyotaka yeye, si mtoto ni wake, wa kwako. Kwa sababu kwamba asante kwa kushiriki. Mwingine akaja akasema kwamba unasumbua, wivu unawasumbua wadada zangu wana miaka 5 na wanavaa kwa sasa ana kwamba kwa sasa ana miaka 6 lakini bado mtoto anavaa. Akaja akasema kwamba asante kwa ushauri mpenzi wangu. Akaja akasema tatizo ni pesa wala sio kutojua kulea. Mnawasinya watoto ili waache mkojo, Pampers zina bei. Eti mnawasinya watoto ili waache kukojoa kwa sababu Pampers zina bei. Kwa sababu kwamba kaa ila wewe umezidi jamani kuwafuatilia. Kwa sababu kwamba mwacheni kumfanya zuzu huyo mtoto. Kwa sababu kwamba uchawa ni kazi kama kazi zingine. Kwa sababu kwamba kwa sababu wanafanana ndio maana wanalinganae. Kwa sababu kwamba akienda kwa mama yake akikwapa vikwapa vinauma, sio kwa kubebwa huko jamani. Akaja akasema yani ile NJ bwana atatoka huku kurudi tena, atakuwa akisikia anakimbia anajificha uvunguni, maana da mara kurushwa huku mara kule mara kufanyaje. Kwa sababu kwamba Junior anapendwa ndio maana unaona wanamlealea sana. Mwingine akaja akasema lakini jamani, mtoto mkubwa kiasi hiki bado anamvisha Pampers jamani kweli. Kwenye mjadala hapo wa Pampers huyu hapa akaja akasema kwamba ndo shida kuweka kila kitu mitandaoni, lazima waje tuseme. Kama wanavalisha mtoto Pampers na umri mkubwa lazima tuseme. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Momo ndo yaya. Yakaja akasema Momo gani wakati ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba anasema malezi ya kizamani hayo, alafu ni ya kishamba mno. Sasa kwamba wewe acha ushamba wewe, watu wanajikojolea mpaka wanaolewa. Kwa sababu kwamba wamemdekeza sana. Wakwangu aliacha kujikojolea na miaka 2 analala bila Pampers. Huyo jibaba zima si atajikojolea mpaka chuo. Yakaja akasema anafanya matangazo huyo. Kwa sababu kwamba bibi hapo anatamani yeye ndo angevishwa nguo na mwanae, bibi Kiranga huyo.
Kwa sababu kwamba hivi hizi picha mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba we mbona una za ndani kabisa. Umetega kamera na unachungulia getini, okay? Pia akaja akasema ndio maana wanaume wengi siku hizi hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, kwamba hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, havipumui na kurefuka, vinabaki kibamia vifupi. Yakaja akasema watu mna midomo sana jamani, hamjui Pampers kwani akivaa anakuwaje? Hebu acheni ushamba wa mtaani. Kwamba wameweka umri wa kuvaa Pampers. Mbona zamani, mbona za watu wazima zipo, sembuse mtoto? Kama mnakera sana jamani na maisha ya watu, kwani ya kwenu wamewashinda. Yakaja akasema kwamba mnaosema mtoto mkubwa mnashangaa nini? Wa kwangu atavaa hata kama akiwa na 7 years. Kwa sababu kwamba mkubwa kwako wewe, kwa mzazi wako, lakini kwa wengine bado ni mtoto. Kwa sababu kwamba hii ndo tofauti ya maskini na tajiri, inaitwa pull up. Kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, kwamba kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, lakini ndo wasimkawishe kuvaa mibukta. Mwingine pia akaja akasema kwamba shida yenu nini jamani, mwacheni mtoto akae. Mwingine akaja pia akasema kwamba bibi yake anavyoshangaa kama kapoteza. By the way, huyu hapa anasema kwamba hiyo Pampers inaitwa pull up. Hiyo unavishwa kama unajifunza kutojikojolea. Mimi ndo nasikia leo hii kwamba bwana Pampers inaitwa pull up na inavalishwa kwa mtu ambaye anajifunza kutojikojolea. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba zinaitwa pull up, pull ups. Anasema sio Pampers, zinamsaidia kujifunza kuvaa chupi na kuvua na kwenda kwenye pot. Akaja akasema cha ajabu nini sasa jamani? Cha ajabu nini sasa jamani? So huyu hapa naye amekuwa ni wa pili. Anasema kwamba hizo Pampers zinaitwa pull ups. Ni za kujifunza kutojikojolea na kwenda kwenye pot. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakiwa vibamia si shida hiyo, si shida hiyo jamani. Kwa sababu kwamba mtoto ana ukubwa gani huyo? Kwa sababu kwamba Tanasha yupo, kumbe kisauti nimekisikia. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bro subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.